Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim, amma ba'du. Baada ya shukrani kuzipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni Waislamu, kuna hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imamu Bukhari, amesema siku moja Mtume alikuwa amekaa na maswahaba na maswahaba wakawa ni wenye kumlikiza Mtume. Mtume akasema, ala unabbiukum bi akbari lkabairi, hela niwaambie nyinyi au niwatabanishe nyinyi wale madhambi makubwa makubwa.
Tosha. Waislamu, hii
Kulna, akasema sahaba, bala ya Rasulullah, ndiyo wewe Mtume Mwenyezi Mungu tuambie. Mtume akaendelea akasema, al-ishraku billahi, kulingana na yale madhambi makubwa makubwa, jambo dhambi la kwanza ni al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ina maana kwamba kudharau,
Dhambi la pili akaendelea Mtume akasema, al-uququl walidaini, na kuteta kwa wazazi wawili.
dharau ni tendo
Ina maana katika yale madhambi makubwa makubwa hapa duniani, dhambi la pili ni kuteta na wazazi wawili. Mtume akaendelea, ala wa qaulu zur wa qaulu zur wa qaulu zur.
Dharau
Akaendelea Mtume akasema, wa qaulu zur, na neno la urongo, na neno la urongo.
nafsi
Wakana mutakian, Mtume akawa ni mwenye kutegemea, mpaka maswahaba akashangaa, vipi Mtume amesema haya yote alafu akategemea akasema na urongo na urongo. Fama zala, basi hakuacha Mtume yukariruha, alikuwa akilikariri hili neno la urongo.
Kwamba nafsi
Kulna, mpaka maswahaba akasema, laitahu sakata, laiti Mtume angenyamaza.
usidharau.
Ina maana kwamba ashirku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ndio jambo la kwanza katika yale madhambi makubwa ambayo kwamba hata Mwenyezi Mungu kusamehe sio rahisi. Wal aluququ bilwalidaini, na kuteta kwa wazazi wote wawili. Alafu la tatu, ndugu zanguni, Mtume akasema wa qaulu zur, na neno la urongo. Na Mtume hakuacha, fama zala yukariruha, alikuwa akilikariri mpaka maswahaba akasema, Mtume vipi leo ana nini?
Dharau
Mpaka maswahaba akasema, laitahu sakata, tunatamani laiti yeye Mtume angenyamaza. Ina maana kwamba hili jambo la urongo ni dhambi kubwa sana ndugu zangu. Je, katika sisi umma wa sasa au katika sisi viumbe wa sasa ambao kwamba tunaishi, urongo tunauchukulia vipi?
Allah basi
Na urongo tumeuchukulia vipi katika jamii yetu ambapo kwamba tuliko?
mimi sina mengi ya kuzungumza.
Urongo ndugu zangu Waislamu ni dhambi kubwa sana, na urongo unaweza kufanya wewe uingie na urongo unaweza wewe uingie katika moto uchomwe, bali ukweli utakufanya wewe uingie peponi. Na siku zote Waswahili wanasema ukweli humfanya mwanadamu awe huru. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya yote ambayo kwamba nimezungumza, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.